Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye
Mtazamaji wa Channel 10, karibu katika mfululizo wa vipindi vya Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF ambavyo ni mahususi kwa ajili ya kukujuza wewe mtazamaji shughuli mbalimbali zinazofanywa na mfuko, hasa uratibu wa mpango wa kunusuru kaya za walengwa, mpango ambao unatekelezwa kote nchini. Katika utekelezaji wa mpango huu kuna shughuli mbalimbali zinazofanyika ikiwemo uhawilishaji wa fedha kwa walengwa, utoaji wa ajira za muda kwa walengwa, pamoja na ujenzi ama ukarabati wa miundombinu katika jamii za walengwa. Lakini muhimu zaidi ni kuziwezesha kaya kukuza uchumi kupitia bunifu mbalimbali ikiwemo warsha za jamii na hivyo kuanzisha shughuli mbalimbali za kiuchumi kama vile ufugaji, kilimo, ujasiriamali na kuunda vikundi vya kuweka akiba ndogondogo na hatimaye kuweza kukopeshana. Hivyo karibu tuambatane nami mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni msimulizi wako Samira Kiango. Karibu. Katika kipindi cha leo tunaiangalia ziara ya Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete mkoani Singida. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete alipata fursa ya kutembelea halmashauri za wilaya ya Itigi na manispaa ya Singida. Katika halmashauri ya manispaa ya Singida, Mheshimiwa Kikwete alipokelewa na uongozi wa mkoa wa Singida na baada ya mapokezi akiwa ameongozana na viongozi mbalimbali, moja kwa moja alielekea katika kijiji cha Ugauga B kilichopo katika halmashauri ya manispaa ya Singida mkoani Singida.
Naishukuru sana serikali ya Tanzania kwa kunitoa mimi katika hali moja ngumu, nilikuwa kwenye magumu sana. Naishukuru Caritas nani TASAF imenitoa na sasa hivi na mifugo hii hapa, watoto wanachunga, namshukuru Mungu. Pili, nashukuru serikali yangu, watoto wangu wanasoma sasa hivi bila kuhangaika.
Alipowasili katika kijiji cha Ugauga alilakiwa kwa shamra shamra rukuki na baadaye mratibu wa mpango wa manispaa ya Singida Bi Stara Beka aliweza kusoma taarifa ya utekelezaji wa mpango kwa halmashauri ya manispaa ya Singida.
Halmashauri ya manispaa imepokea kiasi cha shilingi milioni 24,800,000 ikiwa ni ruzuku ya uzalishaji awamu ya kwanza kwa vijiji vinne yenye walengwa wapatao 142, ambapo kila mlengwa amepokea shilingi 175,000 kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili pia atapokea kiasi hicho hicho. Miradi wanaotekeleza ni kama ifuatavyo: ufugaji mbuzi, kuku, uuzaji genge, nguo, samaki na mahindi. Mitaa na vijiji hivyo ni Ukombozi, Stesheni, Mango Mitogo na Ugauga B. Mpango huu wa kunusuru kaya maskini umeonyesha mafanikio makubwa kwa walengwa. Baadhi ya mafanikio hayo ni kaya nyingi za walengwa zimeboresha mifumo ya maisha yao, ikiwemo kaya 3052 kujihusisha na shughuli za kilimo na ufugaji kama ng'ombe, mbuzi, kuku na kondoo. Pia kaya zaidi ya 731 zimejenga nyumba na kuboresha makazi yao. Aidha, kaya 1127 zinajihusisha na shughuli mbalimbali za kukuza kipato. Mahudhurio ya watoto walengwa wanaotimiza masharti ya elimu zaidi ya 7515 wa sekondari na msingi yameboreka. Pia watoto walengwa wanaotimiza masharti ya afya wapatao 1151 wanapata huduma za kliniki na kuboresha afya zao katika vituo mbalimbali vya manispaa Singida. Mpango umewajengea walengwa kujiamini, kujitambua na kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo katika vijiji vyao kwa sasa. Kabla ya kuingia katika mpango huu, walengwa wengi walikuwa hawajiamini na wengine walikuwa wanaogopa hata kuhudhuria katika mikutano ya hadhara ili kufahamu taarifa mbalimbali za maendeleo ya vijiji vyao.
Aidha, Mheshimiwa Kikwete alipata fursa ya kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na walengwa ambazo ni pamoja na ufugaji. Walengwa hawa zaidi wazuri katika ufugaji wa mbuzi.
Baadaye kaimu katibu tawala wa mkoa wa Singida Bwana Stanley Choaji naye alikuwa na haya ya kusema.
Hii sio tu kwa Ugauga peke yake, lakini kwa vijiji na halmashauri zote za mkoa wa Singida. Tumekuwa na manufaa, walengwa wengi wananufaika na miradi hii, na kwa kweli inawasaidia sana, kwa sababu kama ambavyo wengine wamezungumza hapa, inawasaidia kusomesha watoto, lakini pia inawasaidia kupata mahitaji yao ya kila siku, kujikimu katika familia zao, lakini kwa namna hiyo wanashiriki vizuri katika uzalishaji wa mali, uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, lakini pia na shughuli zingine za kiuchumi ambazo sasa zinachangia pakubwa kuinua pato la halmashauri ya manispaa, lakini pato la mkoa na pato la taifa kwa ujumla. Umejionea wewe mwenyewe, na bahati nzuri walengwa wanufaika wamekwambia jinsi ambavyo miradi hii inavyowasaidia.
Kwa ujumla wetu tuna kaya 3395. Nikawa najaribu tu kufanya hesabu za haraka haraka, kama familia moja ina baba na mama na watoto watatu, ambayo hiyo ni hesabu ya chini kabisa. Kwa hiyo tuna takriban watu ambao wananufaika kutokana na hawa watu 3500, takriban watu 16,975. Hawa watu ni wengi kweli kweli. Mheshimiwa Waziri, ukienda kwenye madarasa, kwenye shule, Halmashauri ya wilaya ya Itigi tumepata shule 29. Lakini sio tu hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti amewaambia, tuna hospitali ya wilaya inajengwa, tuna barabara zinajengwa, miundombinu ya maji inaendelea. Ndugu zangu, kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kufanya.
Kwanza kabisa katika wanufaika hawa katika kaya zisipopungua kama 3900 umeambiwa hapa, hawa wote ni wanufaika wa TASAF, lakini bado kutoka kwenye mfuko huu wa serikali kuu umewaletea fedha kwenye halmashauri yangu hizo bilioni 2.8. Ni jambo peke yake kwanza la kujivunia kutokana na wanufaika hawa wa TASAF. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini kipekee tuliletewa fedha kama bilioni 8 na milioni 589 ambazo zimetengeneza kilomita 10 katika mji wetu huu, na hizo zote ni fedha kutoka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mji wetu unaona unapendeza pamoja na taa za barabarani. Mama Samia kwa kweli anaupiga mwingi. Tunamshukuru sana, tupelekee salamu zake. Lakini katika mji huu wa Itigi wanufaika hawa pamoja na sambamba na maendeleo wamepata bilioni 3 na milioni 600 zimetengeneza miundombinu ya maji na watu wasiopungua 1000 wamejiunga kuweka maji humu ndani katika mji huu wa Itigi. Ni jambo peke yake tunaendelea kujivunia kutokana na serikali yetu hii. Lakini si hilo peke yake. Tuna kituo cha afya ambacho kinafanya kazi hapa. Awali tuliletewa milioni 500 kikakamilika, na sasa hivi wakina mama zile adha za kwenda kujifungua kwenye eneo jingine hakuna, wanafanyiwa operation hapa hapo na swala zingine za tiba zinapatikana, na bado tunajenga hospitali kubwa ambayo Mama Samia ametupa bilioni 1. Sasa hivi tunaendelea kujenga hospitali na mwaka huu tutaanza kutumia dawa sambamba na kutokukamilika maeneo mengine. Lakini si hivyo peke yake, tuna kilomita karibia 388 zinazokwenda mpaka Mbeya, lakini tumepewa na Mama Samia kilomita 56 zinatekelezwa hapa kwenda barabara ya Mbeya. Kwa hiyo yote hiyo serikali yetu inafanya kazi vizuri sana kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Nashukuru sana. Lakini pia katika halmashauri hii tuna vituo vya afya karibia ni vitatu. Tuna kituo cha Rungwa tupata karibia takriban milioni 700. Tulijenga 2 3 in 1 nyumba za watumishi, lakini bado na kile kituo sasa hivi tumepata na vifaa tiba. Kwa hiyo hivi karibuni tunategemea kuvifungua vile vituo vilivyobaki cha Mitundu ambacho na chenyewe tupewa milioni 500 na chenyewe takriban kitaanza kufanya kazi.
Shilingi milioni 91,224 zimepokelewa kwa ajili ya manunuzi ya vifaa vya kutekeleza miradi ya ajira za muda kwa walengwa wa mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF katika vijiji 39 vinavyotekeleza shughuli za mpango. Mheshimiwa Naibu Waziri, pia kwa mwaka wa fedha 2021/2022 miradi ipatayo 39 imeibuliwa na wananchi katika vijiji vyote 39 na utekelezaji wake umeanza. Moja, Vijiji 9 waliibua mradi wa uchimbaji wa malambo. Vijiji viwili waliibua ujenzi wa tenki la kuvuna maji ya mvua. 3, vijiji viwili waliibua mradi wa uchimbaji wa visima vifupi. 4, vijiji 26 waliibua mradi wa ukarabati wa barabara za jamii. Mheshimiwa Naibu Waziri, mpango huu wa kunusuru kaya maskini una mafanikio yafuatayo. 1. Kuwepo kwa kaya 3395 za walengwa wanaoendelea kunufaika na ruzuku ya uhawishaji wa fedha CCT katika vijiji 39 na utimizaji wa masharti ya elimu, afya na warsha za jamii. 2. Uwepo wa miradi ya jamii 39 iliyoibuliwa na jamii yenyewe kwenye vijiji vyote 39 ambapo utekelezaji wake unaendelea. 3. Jamii imenufaika na miradi ya ajira za muda kwa kujipatia ujira kipindi cha hari na ujuzi wakati wa utekelezaji wa miradi hiyo. 4. Uwepo wa vijiji 39 vilivyopatiwa vifaa vya utekelezaji wa miradi ya ajira za muda kwa walengwa wa mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF. Aidha, vifaa hivyo vimekuwa vikitumika pia kwenye shughuli zote za maendeleo kwenye vijiji vyote 39. 5. Uwepo wa wanafunzi wanaotoka kwenye kaya za walengwa wapatao 4075 wanaohudhuria shuleni na wanaopata ruzuku ya utimizaji wa masharti ya elimu.
Ukafika wakati wa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kuwahutubia wananchi waliofika kumsikiliza katika hadhara hiyo.
Nimeona akina mama jinsi ambavyo wamejitoa kwa ajili ya kutengeneza rasilimali katika maeneo yenu. Nimeona jinsi ambavyo mifugo imeshamiri, lakini pia kupitia mifugo ile pale ni ishara ya wazi kabisa kwamba kazi ya utekelezaji wa mpango wa TASAF katika mkakati wa kuondoa umaskini katika kaya zetu una mafanikio makubwa. Nimefurahi, nimeona maendeleo katika maeneo yetu hayo. Lakini pamoja na maendeleo hayo, maendeleo mazuri ni yale yanayoanza katika watu. Mheshimiwa Rais katika maelekezo yake ametuelekeza sisi tulio wasaidizi wake, tunapofika kila sehemu kuwaambia wananchi kwamba yeye ndani ya maisha yake, ndani ya uongozi wake, jambo analoamini kwamba maendeleo ya kweli yanaanza katika watu. Hivyo anaamini mchakato huu tunaosimamia wa fedha za TASAF, malengo yake makubwa kwanza ni kuwasaidia wananchi kuwaondoa katika wimbi kubwa la umaskini. Wako watu ambao walikuwa hawawezi kupeleka hata watoto shule, leo hii wamewezeshwa kupitia mradi wa TASAF, wanapeleka watoto shule. Wako watu walikuwa hawana uwezo wa kula milo mitatu kwa siku, ilikuwa hata wakati mwingine mlo mmoja kwa siku ni shida sana. Leo hii wamefanikishwa, wanakula milo mitatu kwa siku. Lakini liko jambo ambalo nataka nikwambieni ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wetu anaamini mchakato wa kuondoa wananchi katika umaskini ni safari, sio jambo ambalo leo hii kama mtu alikuwa hawezi kula milo mitatu basi kwa sababu leo anaweza kula milo mitatu manake mtu huyu ameondoka na maskini. Si kweli. Rais anaamini kwamba kama mtu alikuwa hawezi kupeleka mtoto shule, leo mtoto wake anakwenda shule, hii ni si kwamba mtu ameondoka katika umaskini. Mheshimiwa Rais anataka mwananchi huyu kama alikuwa hawezi kula leo aendelee kula siku zote mpaka mwisho wa maisha yake.
Na hapa Mheshimiwa Ridhiwani alieleza dhamira ya serikali kuendelea kutekeleza mpango huu kwa jamii ya Watanzania.
Msingi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais anautaka, na hili ni maelekezo kwa waheshimiwa madiwani, lakini pia meya wetu wa jiji wa manispaa ya Singida, kwamba Mheshimiwa Rais anataka huu mchakato wa TASAF uweze kuwanyanyua watu, lakini kupitia vikundi hivi ambavyo vimewezeshwa kiuchumi, basi halmashauri nayo iwachukue iwakumbuke katika zile 10% ambazo zinapelekwa kwa wakina mama, vijana na walemavu, ili maisha yao yaweze kukamilika. Bila ya kufanya hivyo, wananchi hao wataendelea kuwa katika hali ya umaskini. Na sisi TASAF tukija tukiwakagua katika vigezo, ndio wale mnalazimika kusema kwamba sasa watu hawa wametosheka katika vigezo vya TASAF, wanatakiwa kugraduate. Lakini watu hawa wakishaondolewa katika kundi la TASAF, tumeshuhudia katika maeneo mengi sana, baada ya muda sio mrefu sana watu wanashindwa maisha, wanarudi tena kule kule.
Umaskini au ufinyu wa kipato ni jambo ambalo linatakiwa liondolewe kimkakati, sio kuwaondoa kwa kumwona mtu leo hii amekuja kwenye mkutano wa naibu waziri, amevaa kanga nzuri, amejipamba vizuri, ndio ukaona kwamba bwana huyu amefanikiwa. Si kweli. Kujipamba vizuri na kuja vizuri kwenye mikutano ni jambo kawaida katika Singida yetu. Kwangu mimi naomba sana waratibu wangu muendelee kutoa elimu ya ujasiriamali, lakini pia mtumie fursa hii kuwaunganisha wananchi hawa na fursa zilizopo katika halmashauri ili tuweze kufanikiwa vizuri.
Na kwa maneno hayo ya Mheshimiwa Naibu Waziri Kikwete, kipindi chetu cha leo kinakuwa kina la ziada. Hivyo ni kushukuru kwa kuambatana nami tangu mwanzo wa simulizi ya ziara hii. Mimi ni Samira Kiango, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa Channel 10. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.